Waende kwenye mashindano wafanye vizuri. Tutafurahi kama sisi watu wao kwamba tuna vijana ambayo wenye nguvu na wenye kujua kucheza mchezo. Mchezo huo ni mchezo mzuri sana kwa vijana na kujenga viungo wa vijana wetu. Kwa hiyo ndio maana tuko tunawasupport. Kwa hiyo nashukuruni sana kwa zawadi mlioniletea, mfanye juhudi, tutazidi kusaidiana kutokana na haya yote mnayofanya vizuri. Unajua siku zote mtoto akifanya vizuri ni jambo njema. Kwa hiyo hawa ni vijana wetu wa Mererani, wamefanya vizuri sana. Ni timu nzuri na ni timu ambayo iko makini, na ndio maana wamefaidika wakapata kombe hii hapa. Tunajivunia kwamba wataenda mbele zaidi.
Unaitwa Amiri Abdalla Hamisi, ni captain wa Tanzanite Sport Academy under 20. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tulienda Dodoma tukafika salama na tukafanya kazi kule Dodoma tulioagizwa na watu wetu wa Mererani. Tumefika kule, tumejitahidi, tumepambana, hatujapoteza mechi hata moja na tumerudi na vikombe ambavyo tumewaletea zawadi watu wetu wa Mererani, ndio hivi hapa, na tunawaahidi kwamba tunapoenda Arusha kesho kutwa kwenye mashindano, uzi ni ule ule, tunaendelea kuja na vikombe zaidi ya vikombe.
Kwa majina naitwa Hawa Ali Mtwangiro, nimetokea Makiba, nimekuja kucheza mpira hapa Mererani na mimi pia nimecheza ni timu ya dada, nimechanganywa kwenye Fountain Gate nikacheza.
Pata nafasi ya kuchaguliwa
Nikapata nafasi ya kuchaguliwa Fountain Gate hiyo ligi kuu.
kwenda Fountain Gate ile.
Kwa hiyo nimeambiwa mpaka nimalize shule, maana niko form 4 mpaka mwezi wa 11 ndo naweza
Kwa hiyo ukimaliza hapa
ndo naenda huko Fountain Gate.
unajisikia fahari gani sasa kushiriki nafasi hiyo na wenzako?
Jisikia fahari na washauri wasikate tamaa, tupige boli, mpira ni raha.
Majina naitwa Dennis Yohana Mtinangi, ni mchezaji wa Tanzanite Sport Academy.
Unawaambia nini? Kwanza nini ambacho nawahakikishia mashabiki wenu wa hapa Mererani?
Tunawahakikishia ushindi. Ushindi ni lazima, ushindi ni jadi yetu.
Wale nao wamejiandaa.
Tanzanite zaidi yao.
Kwa majina naitwa Abdul Malik Mohamed Idi. Nimetokea timu ya Tanzanite Sports Academy. Natokea mtaa wa Kazamoyo, jiji la Mererani. Ni kwamba mimi ni mchezaji wa miaka 10 na mimi ndo naongoza ukapteni. Kwa hiyo nimekuja kusema neno kwa sababu ya timu yangu. Tumeenda Dodoma, kazi ilikuwa ni nzito, ilikuwa ni tete, hali ilikuwa ngumu, lakini Mungu ametujalia tumechukua vikombe viwili. Na nawashukuru waongozi wangu, kaka zangu, wakubwa wangu kwa kunichagua mimi kuwa captain.
Majina naitwa Charles Mnyalu, mkurugenzi wa Tanzanite Sports Academy yenye makazi mji mdogo wa Mererani. Tumerudi toka Dodoma na tumerudi na ushindi wa makombe mawili. Tulipeleka timu tatu, moja ilifika fainali bila kufungwa, lakini bahati mbaya ushindi haukuwa bahati yao. Sasa tunajiandaa kwenda kwenye mashindano ya Young Life. Mashindano hayo ambayo yanakwenda kufanyika Arusha siku ya tarehe 19 na tarehe 20 kwa siku mbili, ndani ya viwanja vya Sinoni jijini kabisa mjini pale katikati. Kwa tutakuwa pale kwa siku mbili. Tuwaambie tu wakazi wa Mererani na wakazi wa Arusha wakae mkao. Sisi kama kawaida yetu huwa hatupotezi game, tumejiandaa, kikosi tumekiandaa baada ya kutoka Dodoma, tumekuwa serious na mazoezi na sasa tunakwenda kwa ajili ya kuchukua tena kikombe kingine kama tulivyochukua Dodoma.
Maandalizi labda nini ambacho nakiona wapenzi na watazamaji pamoja na mashabiki wenu wafanye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi kinajiimarisha?
Mahitaji ni mengi, mahitaji ni mengi kama unavyofahamu tunapeleka watoto 60, timu tatu. Tunapeleka Tanzanite Princess ambao ni wadada hawa wanaenda kusakata kabumbu kwa maana kwa ajili ya kuhamasisha soka la wanawake. Lakini tunapeleka timu ya chini ya miaka 13. Lakini tunapeleka timu ya chini ya miaka 17. Kwa hiyo tunapeleka watoto zaidi ya 60. Mahitaji ni mengi, kuna malazi, chakula na usafiri. Kwa kama kuna mdau ambaye atajihisi kutusapoti, milango iko wazi.
Kwa majina naitwa Juma Clement Keto, Ndio kocha wa Tanzanite Sports Academy Mererani, mji mdogo wa Mererani. Lengo kubwa la academy yetu ni kutoa fursa kwa vijana waweze kuonyesha vipaji walivyonavyo. Kubwa zaidi ni kuweza kuwatoa walipo chini kwa support kwa waende juu zaidi kwa ajili ya kwenda kuonyesha vipaji vyao walivyonavyo.
Ni mambo yapi ambayo hasa mnayafanya na kuyazingatia?
Kubwa zaidi tunalozingatia kutoka kwa hao vijana, kwanza kabisa ili waweze kufanikiwa ni lazima tunasimamia swala zima la nidhamu, lingine swala zima la kuwapa nafasi kuweza kuonyesha vipaji walivyonavyo. Ndio maana tunajaribu sana kupambana au kutafuta fursa nyingi za kwenye mashindano ambayo yanaweza yakafanya wakajitangaza, wakaonekana na akademi yetu sisi ikaweza kufika mbele zaidi tunapopahitaji.
Kwanza kwa majina naitwa Zabron Israel, mimi ni meneja wa kituo hiki cha Tanzanite Sports Academy. Kwa kweli wazazi wengi wamekuwa na hamasa ndogo, hasa kwa kuzingatia kwamba wanachukulia mchezo wa mpira ni kama ni fursa ya kupoteza muda ama pia sio sehemu sahihi ya ajira kwa vijana wao. Lakini kwa sasa mpira ni biashara.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.